Haleluya, haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe sana wapendwa. Bwana Yesu awekwe juu zaidi ya wote na vyote. Bwana asifiwe, Bwana inuliwe, Bwana wetu asujudiwe na kushangiliwa daima milele. Amen. Tunaendelesha tena kwa kumalizia leo ni waza kwamba kwa neema ya Mungu tunaweza kumalizia neno hili ambalo tumeweza kuligusia eko kwa ajili ya kuweza kulifundisha kuhusu stress, kuhusu muda wa stress, namna tunaweza kujishika wakati wa magumu, wakati wa stress. Tukaonyeshana tena wanani waliopitia stress. Biblia ikatuambia katika kitabu cha Ayubu kwamba watu wote wanapitia muda wa stress. Ayubu 11, 14 mstari wa kwanza. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni ndogo na siku zake zote hizo zimejaa taabu. Amen. Amen, amen. Tukaongeza tena tukasoma katika Marko, kitabu cha Marko sura 15 mstari wa 33 tukamalizia kwa 34. Tukasoma tena katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 26 mstari wa 37 tukamalizia kwa mstari wa 44. Neno hilo likatuonyesha namna Yesu wakati naye alipatwa na muda mgumu, namna aliweza kumuomba babaye, akaona ni kama baba amejificha uso wake kwake. Ulikuwa ni muda mgumu. Amen. Tukaongeza tukasoma Marko 14 mstari wa 38. Tukasoma tena kitabu cha Ayubu 19 26 mpaka 27. Neno hilo likatuambia namna Ayubu naye katika magumu, katika stress zake alisema, baada ya mwili wangu huu kuharibiwa nitamuona Bwana. Akatuonyesha namna ya kumtumainia Mungu hata wakati wa stress, wakati wa probleme, wakati wa magumu. Tukasoma katika kitabu cha Ayubu 18:25. Alafu tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 10 hadi 14. Tukaweza kukomea hapo kwa hizo verse. Lakini leo ni muda mzuri tena ambao Bwana ametupatia. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kwa siku ya leo. Tutasoma neno la Mungu mahali linatuonyesha tena wakati wa stress tujishike namna gani, tusimame namna gani ili tusimkosee Mwenyezi Mungu. Alafu neno la Mungu likatuonyesha wakati wa magumu yanapotupata tunapaswa kujishika namna gani. Hayo yote tumeyagusia katika neno la Mungu ambalo tumelizungumzia eko, tukaligusa eko, tukalisoma na tukaweza kulitafsiri kama Roho alivyotujalia. Alafu kwa muda huu tutaanza kusoma tena kwa kuendelesha kipindi chetu hiki ili tuweze kufika kwenye ukomo kwa episodi hii ya tatu. Tutaangalia namna neno la Mungu linatuonya wakati wa magumu, wakati wa ubaya, wakati wa stress. Mwana wa Mungu unapaswa kujishika namna gani? Unapaswa kujua kwamba sio mimi wa kwanza kupatwa na stress, sio mimi wa kwanza kupatwa na taabu, bali neno limetufundisha ya kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, maisha yake yamejawa na taabu, maisha yake yanajawa na stress. Leo unaweza kuwa vizuri, kesho kalamkia ndani ya stress au ndani ya magumu. Amen.
Hiyo ndiyo hali ya wanadamu, hiyo ndiyo kawaida ya mwanadamu, kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Tukafundishana, tukaonyeshana namna Yesu alipitia naye magumu, Ayubu na wengine waliotutangulia mpaka sasa, na jinsi dunia itakavyoisha. Haya mastrese au haya magumu yatakoma siku tutakwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mahali alipotuandalia makao. Tutakapofika huko mbinguni kuishi naye, tutapumzika hizo strese, tutapumzika hayo magumu, tutapumzika hizo shida zote zitakoma. Amen, amen. Waislamu nao wanasema peponi, Wakristo tunasema tutakwenda mbinguni kwa Baba. Waislamu nao wanasema watakwenda peponi. Wakristo wanasema wale wasiomtumikia Bwana kwa roho na kweli wataenda jehanamu. Waislamu nao, ndugu zetu hao Waislamu ambao wanashiriki kwa huo upande mwingine wa dini lao, wanasema wasiomtumikia kama ni Allah wao, kama ni nini, wataenda ahera. Hayo yote inalingana na jinsi mwanadamu alivyoamini. Lakini ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo linatuonyesha namna mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake zote zimejawa ni stress tu, ni taabu na shida. Lakini wakati wa ubaya Biblia imetuambia tufikiri, na sio kwamba umeokoka huko Mkristo hautapitia muda wa stress wala muda mgumu. Yesu mwana wa Mungu hakugonjwa, hakuwahi kufanya dhambi, lakini alipitia huo muda naye. Amen. Mpaka kaomba Baba, ikiwezekana hiki kikombe nisikinyweye, kinipite. Lakini yeye alijua kwamba ni hii kazi ndiyo ilimleta kuwaokoa wanadamu na kuteswa na kupigwa na kuuawa. Akasema, lakini isiwe kama nipendavyo mimi, bali yafanyike kama unavyotaka wewe Baba. Amen. Kumbe katika stress usiluzi control, usipoteze mwelekeo. Tunasoma mara moja katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo, tuangalie Mathayo, kitabu cha Mathayo 28. Mathayo Mtakatifu sura 11 mstari wake wa 28. Hapo ndipo tutasoma ili tuweze kuangalia neno linasemaje. Mathayo 11 mstari wake wa 28 inasema hivi: Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Wewe uliye na mzigo wa stresi, wewe uliye na mzigo wa magumu, wewe uliyesumbuliwa na stresi na matatizo na magumu ya kila namna yoyote ile, njoo kwa Bwana Yesu. Leta stress zako kwa Yesu. Leta magumu yako yote kwa Yesu ili apate kukupumzisha. Hii ndiyo kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani alipoangikwa msalabani. Kasema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Mizigo ya stress ilete kwa Yesu, mizigo ya magonjwa ilete kwa Yesu, mizigo ya umaskini, mizigo ya ugumba, mizigo ya zambi za kila namna, mizigo ya kulemewa na taabu ya kila namna za kila namna, mizigo ya shida zozote zile. Bwana Yesu anakuambia leta kwake. Hiyo ndiyo kazi yake. Ati kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leta hiyo mizigo yote Bwana Yesu apate kukulemua, apate kukulemua na hayo yanayokulemea, nawe utapata kupumzishwa na Bwana Yesu. Amen. Hilo ndilo jibu la wewe unayeteseka na kusononeshwa na kuudhiwa na kuteswa na probleme zozote zile na kuteswa na kila aina yoyote ile ya stress. Kuna wengine wanapata stress wanaenda kujiua, lakini sio suluhisho. Amen. Suluhisho ni kumletea Bwana Yesu mizigo yako apate kukupumzisha. Amen. Alafu katika stress mtu anasema mengi. Kuna wengine wanakamatwa na stress, unakutana nywele zinangoleka, unakutana mapimples au haya maupele yanakuja. Stress zikikukamata mpendwa, hauwezi aminia kama Huu nao ni ugonjwa wa kutisha. Amen. Lakini aliye wa Mungu hatendi dhambi, ndivyo Biblia inasema. Biblia imetuambia kwa kitabu cha Ayubu ya kwamba ati baada ya kupatwa na haya yote, baada ya mwili wangu kuharibika na kuchubuliwa na magonjwa na mambo kadha wa kadha, ati nitamuona Bwana, nafsi yangu itamuona Bwana. Amen. Baada ya mwili wangu kuharibiwa, amen, nitamuona Bwana. Hilo ndilo tumaini kubwa kwa waliomwamini Yesu Kristo. Wanahangaishwa na hizo stress na magumu, lakini wanaelekeza macho yao kwa Yesu. Kumbe ninakusihi kwa mchana wa leo, hata kama uko kwenye muda mgumu, sijui unapitia nini, lakini wewe unajua ambayo inayokupatia stress kwa muda mgumu, ujue kwamba Bwana Yesu naye alipitia muda huo mgumu kuliko wako, kuliko muda mgumu tunaopitia. Mtwike yeye fadhaa zako, naye atakusaidia. Amen. Ndio maana neno limetuambia ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya magonjwa na stresi za kila hali, nitawapumzisha. Amen. Amen. Na mtu akipata mahali pa kupumzikia na alikuwa amechoshwa, anaona kama nimepona. Amen. Amen. Tutaongeza neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake 27 mstari wake wa makumi, oh, sorry. Tutasoma Ayubu 19, 18 mstari wake wa 22 hadi tutasoma hiyo 22. Tusome tuangalie Ayubu 19 mstari wake wa 18 mpaka 25. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Inatuambia hivi Ayubu 19, samahani, tuko tunaangalia tunapatafuta. Ayubu 19 mstari wake wa 18 hadi 25. 19, 18, 25. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu, na ngozi yangu ya nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Sikia hayo magumu. 21. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu? Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma ya risasi. 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mpendwa naye alikuwa katika wakati mgumu, wakati wa kupepetwa, wakati ambao wa magumu ambayo yalimpatia stress mpaka kaanza kulaumu na kusema kwamba wapendwa wake, warafiki zake wanamtatiza, yani nao wanamuuzi kama vile Mungu amemuuzi. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tusamehe sana.
Tumesoma neno la Mungu namna Yesu eti alianza kuomba maneno yale yale, anarudilia yale yale, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kuna wakati unaingia wakati mgumu, maombi yanakuwa yanarudiliana rudiliana, unarudilia rudilia yale yale, maneno ya kusema yanatoweka, yaani unabaki na neno moja kinywani mwako ya kumsihi Mungu na mpulizi Mungu. Mungu uko wapi? Na kutafuta huku na kule sikuoni. Kwa sababu gani? Stress inakusumbua, inakusonga. Stress ya maneno inaweza kukusonga. Stress ya kukosa chakula inaweza kukusonga. Stress ya familia inaweza kukusonga. Stress ya afya inaweza kukusonga, inaweza kukusumbua. Stress ya kanisani mahali unasali inaweza kukusonga mpaka ukakosa mahali pa kujificha, ukasikia kama vile dunia inakuwa ndogo. Stress ya kukosa kazi inaweza kukusonga mpaka unakata tamaa. Stress ya kulipa ada ya shule inaweza kukusonga mpaka unakata tamaa. Stress ya kukosa watoto inaweza kukupatia headache, unakupatia kichwa kuuma mpaka unasema Mungu, je, ni mimi tu ndio ulioneaga au mimi tu ndio ulionaga kwa ulimwengu wote ndio wa kupata mateso ya kukosa mtoto au vipi? Ukajiswali maswala chungu tele. Lakini Biblia inatuambia Bwana Yesu naye alipitia muda mgumu kuliko wewe, kuliko mimi. Ayubu naye alipitia hayo, usije ukasahau hayo. Na wapendwa wengine walipitia hayo. Na mpaka sasa wako wanapitia mapito hayo ambayo yanaleta stress. Stress zako zinaweza kukusababishia umkosee Mungu. Lakini fanya nguvu usikosee Mungu. Fadhali ukamkosea mwanadamu kuliko kumkosea Mungu. Alafu neno la Mungu limetuambia ya kwamba Ayubu naye akasema eti mfupa wake umegandamana na ngozi yake, ati nyama yake na nyama yake, ati nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Ati nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenitachi, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa, kwa maana mkono wa Mungu umenifyonza, kwa maana mkono wa Mungu yani unaniponda. Eti munihurumie, msinilaumu, msinizihaki. Amen. Kwa sababu Sofari na Wabinadadi wote walikuja wakamaliza muda wa siku 7 wanaomba pamoja na rafiki yao Ayubu, lakini walipoona hakuna chochote kile ambacho kinadhihirika cha kumsaidia, wakasema sasa jukumu la mwisho walisema, ndugu, umekosea Mungu, umetenda dhambi. Akasema nihurumieni wapendwa, sijamkosea Mungu. Ukijua kwamba Ayubu alisema kwamba nitampenda huyu mwanamke mmoja tu, wala siwezi kutamani mwanamke yoyote nje. Amen. Alafu alijifunga sizini nje. Lakini Biblia inasema alikuwa anatoa zaka kwa watoto wake, kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa anatoa zaka ili kwamba awaombee watoto wake huruma kwa Mungu. Alikuwa anatoa zaka ili kwamba kwa kuomba Mungu astiri maovu ya wanaye. Lakini alisaidia na wajane. Hakuishia kwa watoto wake, alikuwa anasaidia hata wa maskini. Kazi za Mungu alizifanya vizuri sana. Haikuziwia asijaribiwe, asipitishwe kwenye kipimo, asipitishwe kwenye nini? Kwenye mzani, asipitishwe kwenye stress hizo. Haikuziwia asipitishwe kwenye mtihani, haikuziwia asipitishwe kwenye mapito hayo. Lakini Bwana ambaye huilinda roho yetu isiweze kumkosea, alificha roho ya Ayubu. Kumbe Bwana kuficha na wewe roho yako isije kamtenda dhambi Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Akajitakia kwamba maneno yake, laiti maneno yake yangechorwa milele kwa kalamu ya chuma ya risasi, kwa sababu aliongea kabisa. Yaani aliongea, alilalamika, malalamiko yake yakapaa, lakini Mungu hakumuhesabilia dhambi kwa sababu Alikuwa ameificha roho yake. Amen. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi kunitetea. Amin. Hilo ndilo tumaini jema kwa wana wa Mungu, ati kwamba ijapokuwa naumizwa hivi, ijapokuwa napitia magumu haya, najua mteteaji wangu mwema ambaye ni Mungu wa milele atasimama, maana yuko hai, hafi. Yeye hakuumbwa lakini aliumba. Anajua ninayoyapitia. Akasema ninajua atasimama juu ya nchi. Na kusimama kwa Mungu ni kuleta solisio, ni kuleta jibu njema kwa wanao mtumainia. Amen. Fikiria sasa katika stress zako, unawalaumu watu, unamtusi Mungu, unajivuruga, au unasimama ukimgoja Mungu? Simama kwa zamu yako, mgoje Bwana Yesu, atakupigania, atakushindia siku moja, utayasahau. Tusome neno la Mungu tukiangalia mahali neno la Mungu linatuambia kwa ajili ya Esteri. Esteri naye alikuwa binti mkimbizi. Katika ukimbizi wake alionekana kuingiliwa na hali ya stress, naye wakati ndugu yake Mordekai anamjia na kumtumia mjumbe, akamwambia usipofanya jambo Bwana atajua namna atakavyofanya. Katika stress mtu huwa analaumu, huwa anafadhaika sana na kusema kwa hali ya lamentation. Lakini sasa huyu Mordekai akamtuma yule mjumbe kwa Esther, umwambie ya kwamba ati unajua kwamba ulikuja kuolewa kwa hii nyumba ya mfalme Asuero ili kwa muda kama na huu uwe msaada kwetu wakati huu wa stress, wakati huu wa magumu yanatupata. Na wewe usipojali, Bwana anaweza kapitia mwingine. Na wewe usipojali, ujue nyumba ya baba yako na ndugu zako wataangamizwa, maana tumekwisha kuwekewa nini? Tumekwisha kuwekewa mkataba wa kuangamizwa sote. Sasa wewe kama unayeishi kwenye nyumba ya mfalme, tafuta mwaye, tafuta njia ambayo utaleta wokovu au ukombozi kwa taifa lako. Tuangalie sasa neno la Mungu linatuongoza hivi kwa ajili ya wakati huo ambao ndugu yetu au dada yetu Esther alikuwa katika muda mgumu pamoja na taifa lao. Alifanya namna gani kwa kuweza kuleta ukombozi kwa taifa lao? Akisha kupewa nini? Alipopewa mesaje na huyu binamu yake Mordekai, alifanya nini? Neno la Mungu linatuambia wakati wa namna hii ya Esther alipoipitia, unapotufikia tunapaswa kufanya nini? Tuangalie hili neno. Jibu linapatikana katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wake wa 13. Neno la Mungu linatuambia likituonyesha ya kwamba jibu kwa huyu na mama au dada, au jibu kwako wewe unaye nisikia leo, unapogombezwa uweze kushika sana hili neno ambalo litakusaidia, ambalo liliwasaidia wapendwa wetu na sisi linatusaidia ambao tunaishi kwa sasa. Yakobo sura 5 mstari wa 13 unasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Hilo ndilo jibu. Ana moyo wa kuchangamuka na aimbe zaburi. Hauwezi uimba wakati wa stress, hauwezi imba wakati wa maumivu, hauwezi imba nyimbo ya zaburi ukiwa katika hali ngumu. Lakini Biblia inatuambia muda wa mabaya mtu huyu ambalo litamsaidia na aombe. Bwana Yesu alipokuwa kwa muda ule aliwakusanya Petro na Yohana na Yakobo, akaenda nao Wakaomba, akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Amen. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Hilo ndilo jibu. Esta akachukua muda wa siku 3 mbele za Mungu akimlilia na kusononeka mbele za Mungu na kumuomba. Bwana akaleta suluhisho. Adui yake aliyemperekesha, adui yake aliyetuma halali usingizi, alafu akatundikwa kwenye mti aliyo utengenezea Mordekai. Jina la Bwana lisifiwe sana. Stress hizo hazitakuua, lakini neno la Mungu limetufunza tuombe. Amen. Usibaki unalia tu, usibaki unazungumuza tu, usibaki unalalamika na kulialia. Omba, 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 ndipo utapata ukombozi kutoka kwa Mungu. Amen. Tusome neno la Mungu, tuangalie katika kitabu cha Zaburi